Katika haya maisha hakuna watu wazuri wa kuwashukuru kama watu ambao walitupa wakati mgumu, kipindi ambacho tulihitaji huruma zao, kipindi ambacho tulihitaji msaada wao, kipindi ambacho tulihitaji faraja zao. Washukuru hawa watu, watu ambao tulikuwa tunawategemea wawepo alafu wakaondoka bila kutupa taarifa, watu ambao tulikuwa tumewaegemea alafu wakatuacha bila kutuambia, watu ambao tuliwaamini alafu wakavunja imani zetu, watu ambao tuliwapenda alafu wakavunja mioyo yetu, watu ambao tulijua ni wetu, kumbe tuko peke yetu. Hao watu ni wa kuwashukuru sana katika maisha. Amor, hawa ndio watu ambao wanakufanya unakaa chini unajitafakari, unavunjika moyo kiasi ya kwamba unajua unakufa kesho. Yaani unampoteza mtu katika maisha au unapoteza kitu kupitia mtu katika maisha. Unafikia stage unajiuliza, mimi nitawezaje kesho? Lakini katika huko kujiuliza, katika kujipoteza, Amor, ndipo ambapo unajikuta huna option nyingine, unarudi katika draft, unatafuta namna ya kusurvive. Sasa inakuwa survival for the fittest. Tunaanza kujua zile nguvu zilizoko ndani yetu, tunaanza kujaribu vitu ambavyo hatujawahi kuviwaza kwamba tunaweza kuvifanya. Tunaanza kwenda sehemu ambazo hatujawahi kuwaza kufika. Tunaanza kukaa chini, tunajaza viboksi ambavyo tulikuwa tumevifunika ama hatukujua kwamba tunahitaji kuvijaza na kujitafuta. Na hata kiimani tunajikuta tunamrudia Mungu, tunamlilia kwa sababu hakuna option. Umeshamalizwa, wewe ni wa kwenda, yani unajiona unakufa anytime.